Ninayezungumza nawe naitwa Mtume Dr. Mosse Kingu, nabii wa majibu. Ni askofu mkuu wa kanisa la Uzima katika Neno ambalo lipo Dar es Salaam, Mbezi Maramba Mawili, na tuko pia kwenye matawi mikoa mbalimbali. Natumia nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umepata nafasi ya kuweza kuungana nami katika ujumbe huu maalum ambao Mungu amenipa kwa ajili yako. Kabla sijakupa neno, niseme ushuhuda mfupi. Kuna wakati ambao nilikuwa niko mahututi baada ya kufanyiwa upasuaji wa kichwa, na nilikuwa nimeenda katika nchi ya India. Hali yangu ilikuwa ni hali ya kufa. Ghafla nikaona mwili wangu ukiwa umetengana na mimi, nikajiona ninaondoka, na malaika wawili wakawa wananichukua naondoka. Niliuona mwili wangu pale kitandani na baadhi ya madaktari, lakini nilisikia kitu moyoni kikiniambia bado saa ya kuondoka. Nikasema hapana, sio wakati wa kuondoka. Nikarudi kwenye mwili, na niliporudi kwenye mwili hali hiyo ilifanyika mara tatu. Baada ya mara ya tatu, Yesu akazungumza nami kwamba hutakufa, nitakurudisha na utakuwa na jukumu kubwa la kuhifadhi neno langu na kurithisha kizazi hiki neno langu, kwa sababu neno linaanza kupotea. Kweli baada ya hapo nilikuwa na hali ngumu bado, mwili wangu ulipooza karibu asilimia yote, na hatimaye nikaanza kupata nafuu na hata kupona. Jambo hilo ndilo ambalo linanihimiza moyoni, na ninaamini niko na jukumu, niko na utume ambao unanitaka niweze kueleza watu usahihi wa Injili na umuhimu wa kuwa mwaminifu kwa Injili. Wengi hawaelewi maneno haya ninayosema. Ni mpaka uwe umekaribia kufa ndipo utaangalia kama nilivyoangalia mimi. Niliangalia wale ambao niko nao, mali zangu, nyumba zangu, pesa zangu hazinisaidii, umaarufu wangu haunisaidii. Mmoja peke yake ndiye anaweza kunisaidia, ni Mungu alinisaidia. Kwa hiyo Mungu akaniambia hiki, usije ukadanganyika kupata heshima ya dunia hii ukaacha uthabiti wa imani yangu katika maisha yako, kwa sababu haitakusaidia kuwa na umaarufu wote. Ndio maana sasa kazi yangu ni kulihubiri neno, na Mungu alinipa neno katika maeneo matatu. Aliniambia utafanya ujumbe wako utakuwa umebeba vitu vitatu. Cha kwanza, utalifundisha neno. Cha pili, utalihubiri neno. Ya tatu, utaponya wagonjwa na kuwafungua waliofungwa na kuinua watu walioanguka na kuwapa kuthibitisha neno kwamba linaweza kuinua watu walioanguka, kuwafanikisha watu walioshindwa, masikini waweze kutoka kwenye masikini wao, wagonjwa waweze kuponywa. Hiyo ndio kazi ambayo naifanya kwa nguvu sana. Ujumbe wangu mfupi unasema tu uzima katika neno. Uzima katika neno. Ukiamini, amini kabisa kabisa Kwenye neno. Mungu analiangalia neno lake pekee ili akusaidie. Angalia maandiko haya yafuatayo ambayo nakwambia. Kitabu cha Zaburi sura ya 107 mstari wa 20 unasema hivi: Mungu hulituma neno lake na kuwaponya watu kutoka kwenye maangamizo yao. Mungu akitaka kukusaidia atalituma neno, naye analiangalia neno lake ili alitimize. Katika Mathayo 4:4 anasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Yesu anasema hivi, mtu akinipenda, maana Yesu ni neno, Baba yangu atampenda, mimi na Baba tutakuja kwake na kufanya makao. Kwa hiyo Yesu ako ndani yangu sasa hivi ninavyoongea. Aliye ndani yangu ni Yesu Kristo. Na ukweli ni kwamba yeye ndiye anazungumza sasa. Aliniambia kwamba Kingu, mimi nitakuwa ndani yako. Ruhusu mimi niongee. Ruhusu mimi niguse watu. Ruhusu mimi niwasaidie watu. Usinizuilie. Mimi uniruhusu, na mimi namruhusu yeye asaidie watu. Hata hivi ninavyoongea, nitaongea, nitakutamkia maneno machache sana afu utafunguliwa pale ulipo. Kama una kifungo chochote, nikitamka utafunguka. Ila kabla sijatamka neno la kufungua, nikuongeze mistari michache. Katika kitabu cha Yeremia 15 mstari 16 unasema hivi: maneno yako yalionekana nami nikayala, maneno yako yalikuwa furaha kwangu na shangwe ya moyo. Ni nini unachotaka kwenye maisha zaidi ya furaha na shangwe? Je, mtu aliye mgonjwa ana furaha? Anashangilia? Mtu maskini anashangilia? Mtu maskini ana furaha? Mtu ambaye ndoa yake ina mgogoro, mtu ambaye biashara yake imeanguka, mtu ambaye anapitia changamoto, matatizo, ana furaha? Kwa hiyo utaona neno limebeba majibu. Na ndio unaposema huyu nabii wa majibu, maana yake ni mimi nimebeba majibu ya wanadamu. Kwa sababu neno ambayo iko ndani yangu ambayo nilizungumza sasa ndio unalolihitaji wewe. Na ukilipokea kwa imani, sasa hivi ninavyoongea, hiyo shida yako haijalishi, itayeyuka kama nta kwenye moto mkali, itakatika kama uzi kwenye moto mkali. Utashangaa sana, hiyo shida imeondoka ghafla tu. Vifungo vyako vimekatika mara moja, minyororo imekuachia, milango ile ambayo ni kama gereza itafunguka, unatoka kwenye shida yako. Hali ya umaskini utavunjwa, hiyo laana inavunjika. Hata uchawi utavunjika kabisa. Waliokufunga makaburini watakuachia. Kuna watu ambao wananisikiliza sasa hivi wamefungwa kwenye makaburi, kama yule Mgerasi alifungwa makaburini. Hicho kilikuwa ni kifungo cha makaburini, ilikuwa ni kifungo cha mauti. Kuna biashara nyingi zimefungwa makaburini, hazina ustawi, ziko makaburini, zinapiga kelele tu. Kuna ndoa nyingi ziko makaburini, hazina faida, hazina furaha. Wako watu ni wana elimu kubwa, lakini wako makaburini, hawana furaha. Afya nyingi ziko makaburini. Lakini Yesu Kristo alipomwendea yule Mgerasi kule makaburini, yale maroho yale ya mauti yalikimbia akampigia magoti Yesu. Yesu aliye ndani yangu, hivi ninavyoongea, kila mchawi aliyokufunga anapiga magoti. Kila jini ambayo inakutesa inapiga magoti. Kila laana inapiga magoti. Ile mizimu ya ukoo inakuachia. Nuksi zinavunjika zinakuachia. Magonjwa yote yananisikia sasa hivi yanawachia. Na hivi ninavyoongea sasa, kila ugonjwa kuanzia kichwani Mpaka miguuni kwako, ufe mara moja. Kila kifungo kikatike. Aliyekufunga sasa ninaamuru afungwe yeye. Aliyekuchimbia shimo sasa aingie yeye. Anayetaka ufe afe yeye kwa jina la Yesu. Anayetaka ufilisike anafilisika yeye. Anayecheza na watoto wako sasa hivi narudisha male yale mambo yamrudie yeye. Lakini wewe nakutamkia neno. Hii ni neno la Kristo. Funguka uwe huru. Funguka uwe huru. Inuka uende. Toka kwenye msiba wako. Yesu akamwambia yule mtu alishushwa kwenye ile godoro, inuka uende. Petro akasema sina vitu vya mwilini, nilicho nacho nitakupa. Na mimi nilicho nacho ni Yesu Kristo. Ni neno. Simama uende. Kwa jina la Yesu simama uende. Kwa jina la Yesu shida zako ziishe leo hii. Kwa jina la Yesu pokea msaada wa Mungu. Kwa jina la Yesu funguka kwenye vifungo vyako. Kwa jina la Yesu mateso yako yakome leo. Kwa jina la Yesu Mungu akubariki. Kwa jina la Yesu Mungu akufungulie milango. Kwa jina la Yesu pokea mtaji. Kwa jina la Yesu pokea kazi unayoitaka. Kwa jina la Yesu tumbo lako la uzazi lifunguke upate watoto. Kwa jina la Yesu pokea mume unayemtaka. Kwa jina la Yesu pokea mke unayemtaka. Kwa jina la Yesu pokea nyumba unayoitaka. Kwa jina la Yesu pokea mwanzo mpya, kukutanishwa na mtu muhimu na kuunganisha na mtu muhimu wa maisha yako, mtu ambaye ndiye atakupeleka mbali kimaisha na kuondolea wote ambao hawakufai na wafutilia mbali, na kutenganisha na kila mtu anayekurudisha nyuma, na kutenganisha na yeyote ambaye anakuvuruga kimaisha, na kuunganisha na mtu sahihi kuanzia leo. Hata kama yuko nje ya nchi, na muite aje kwako. Muunganike kwa njia yoyote, hata mawasiliano tu, hata kwenye mtandao muonane, muwasiliane. Kwa damu ya Yesu Kristo njia itengenezeke sasa, uweze kumpata mtu wako sahihi wa kibiashara, wa kimaisha. Katika huduma yako ibarikiwe, inuke. Kijana unataka kuanza huduma, kuanzia leo huduma yako ing'ae. Kuanzia leo huduma yako iwe na mvuto. Kuanzia leo maelfu akujilie. Kuanzia leo fedha na ziamuru zikujie pia. Kuanzia leo naamuru mali pia zije kwako. Jina la Yesu litende hayo yote. Jina la Yesu litende hayo yote. Sina fedha wala dhahabu za jinsi ya mwili, lakini nilicho nacho ni jina la Yesu. Pokea kuanzia leo. Napomaliza niseme neno moja. Ayubu alikuwa mgonjwa sana, lakini katika Ayubu 23 mstari wa 12 alisema hivi: sikurudi nyuma kuiasi amri ya midomo yake, nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Watu waliofaulu ni wale ambao wanalitunza neno kuliko riziki za mwili. Unaliamini neno, unalisema neno, unapokea majibu. Amini neno nililokuambia, nililokupa leo. Amini. Kuna uzima kwenye neno. Pokea uzima huu. Liamini, usiliachilie. Lishikilie. Ndio thamani, ndio kitu cha baraka kuliko vyote. Mungu akubariki. Niliyezungumza nawe Dr. Mosse Kingu, mtume na askofu wa kanisa la Uzima katika Neno, nabii wa majibu. Pokea majibu yako na umfurahie Mungu. Amina.